Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako pendwa cha kiburudani ambapo tunakutana na familia nzima kutoka Toptown Media. Naitwa Mzee wa Tatu. Hakikisha tu kwanza umesubscribe, umelike, umeshare, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya channel yetu bora kabisa ya Toptown Media. Siku ya leo niko naye mwanadada mrembo katika tasnia ya uigizaji ama filamu Tanzania, lakini yeye anawakilisha Njombe. Niko naye hapa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh kama kawaida? Karibu.
Asante.
Okay, kwa faida ya mtazamaji wa Toptown Media, hebu jitambulishe.
Kwa majina yangu halisi naitwa Karina Gervas Chaula. Kwa jina la sanaa naitwa Lisa.
Tunataka tupige naye story zaidi kuhusiana na tasnia ya uigizaji. Okay, hebu kifupi, hebu tuambie ulianzaje tasnia ya uigizaji, umeanza lini?
Hamna, sikuanza muda mrefu sana, ni hivi tu karibuni. Ya, kuna mtu tu aliona kipaji changu akaniingiza kwenye sanaa.
Okay. No.
Kweli akaona nina kipaji, basi ndio ikawa hivyo. Ndo safari yangu ikaanzia hapo.
Okay. Mpaka hivi sasa hivi umeshaigiza jumla ya movie ngapi?
Nimeshacheza movie kama tatu.
Tatu. Na zote zimetoka?
Moja imetoka, ya pili nahisi ndo anaiandaa, ya tatu tulishacheza ila kuizindua ndo ilikuwaga bado, nahisi itatoka soon.
Okay. Okay. Ambaye tayari imeshatoka inaitwaje? Ambaye iko Duara.
Inaitwa Duara.
Okay, Duara iko mtandaoni.
Ambayo iko YouTube tayari.
Ambaye pale umecheza kama nani sasa kwenye Duara?
Pale ndo nimecheza kama Lisa.
Lisa.
Mtoto wa kitajiri, nimesoma sana hivyo.
Hongera.
Asante.
Okay. Nani sasa ambaye aligundua kwamba una kipaji akaamua kusogeza kidogo?
Ndone.
Ndoni. Okay. Kipi ambacho kilikuvutia wewe kwenye sanaa?
Hamna, hii ndoto nilikuwa nayo toka nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilipopata chance nikaitumia na bado naendelea kupambania sana ndoto yangu.
Okay.
Sijaishia hapo.
Vipi mapokeo upande wako wewe kwa mashabiki ambao tayari wameshaitazama Duara, pengine labda kuna comment ambazo unapokea, mapokeo yakoje?
Mapokeo yako vizuri sana, yani sana, sio mtandaoni tu mpaka mtaani.
Okay.
Watu wamenipokea vizuri sana, nashukuru. Wananipa nguvu ya kuendelea kupambana.
Okay. We kati ya mtandaoni na mazingira unaishi ya kawaida official, wapi maarufu sana?
Mtaani ninakoishi. Yaani mtaani ninakoishi nikipita hivi, yaani inakuwa nina yaani watu wanavyoniangalia alafu na mimi the way nilivyokuwa nafikiria ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema nina mashabiki wengi sana mtaani.
Umeshawahi kupata mpenzi au umeshawahi kuwa na mahusiano ambaye yametokana na matumizi ya mitandao ya kijamii?
Hamna, sija. Sina shida na mahusiano.
Haya, huko na.
Yaani kwenye mahusiano hapo mimi sina mahusiano na sina shida na mahusiano. Sina mahusiano, sina shida na mahusiano.
Huna mahusiano alafu huna shida na mahusiano, kana kwamba ulishaingia kwenye mahusiano na ukamaliza na ukatoka na huna shida tena na mahusiano.
Sina shida nayo kabisa. Yeah, of course.
Umedumu kwenye mahusiano yako yaliyokuumiza kwa muda gani?
Hapo sitaki kumpa kichwa mtu, ila jua tumeshakuwa na mahusiano.
Sawa, hatumtaji mtu, hatumtaji mtu.
Ni sawa, lakini nikishasema baada ya muda fulani, yeye anaweza kaa tayari anajua kwamba kumbe ananitag mimi kwamba hivyo oh ni hivyo.
Labda walikuwa wawili watatu, hawezi kujulikana ni upi.
Hapana, alikuwa ni mmoja tu. Siwezagi nikiwa na mahusiano kuwapanga watu wawili, huo uwezo mimi sina. Nikiwa na mmoja ni mmoja tu, nikishindwana na
Aliyekuumiza ndo wa mwisho kuwahi kurudi tena kwenye mahusiano mpaka leo, au aliyekuumiza ndo wa kwanza?
aliyoniumiza ndo wa mwisho.
Mpaka sasa hivi una maex wangapi?
Kama watatu.
Watatu. Ex yupi angalau ukiambiwa hata urudiane naye utamfikiria fikiria kati ya watatu?
Watatu. Ya hapo sasa unataka niseme nini? Mimi sifikiri, yani issue ni kwamba yani siwezi kufikiria kumrudia mtu ambaye mimi nishaamua kumwacha.
Pamoja na yote ambayo labda ameenda tofauti na maex wako watatu hawa, jambo gani ambalo kikumbuka bana kidogo unasema ubinadamu kazi, ila hapa alijitahidi kutenda hili? Jambo gani?
Ya vitu vingi sana mimi amenisaidia. Yani huyo ex wangu mimi na yani naongea.
Hapo sasa ndo turudi hapo.
Naweza yani simpe kichwa mtu, ila ni vitu vingi sana amenisaidia.
Yeah. Lazima tu ya kweli tu.
Vitu vingi sana.
Okay.
Yaani vitu vingi sana. Yaani siwezi kuhesabu viwili au vitatu. Tumesaidiana, amenisaidia vitu vingi sana. Ex wangu popote alipo, Ana maua yake. Ila kwa sasa hivi niko
Sasa wewe ni kijana Lisa, unafanyaje? Unaishiishije yani? Una muda gani tangu umemove on kwenye mahusiano kabisa?
Yaani kumove on kabisa.
Yani ukaamua sasa niko single girl hivyo.
Ni muda mrefu kidogo.
Kama
Kama mwaka.
Mwaka tangu mko single. Tangu umetumika?
Eh? Tangu nimetumika.
Maana ni vitu tofauti. Mwaka ukiwa single, tangu umetumika ni muda gani?
Yaani maana toka niwe single, sijatumika. Sijatumika toka niwe single. Toka niwe single mimi sijatumika.
Mwaka.
Ni mwaka ndio sasa. Yaani nitatumika pale nitakapompata mtu ambaye naona kwamba sasa huyu anaweza kunitumia. Yaani mimi sipendagi huyu, yaani sipendi kutumiwa alafu kuondoka. Kutumiwa alafu kuondoka.
Unataka mtu ambaye kidogo anakuwa na malengo na maono ya kimaisha. Okay. Na anatokea mtu labda ambaye kidogo yuko tayari, vigezo vipi ambavyo unaviangalia zaidi?
Awe mtu mzima tu.
Awe mbaba.
Awe mtu mzima, awe mbaba ndio.
Kuanzia age ngapi hivi?
30.
Na kuendelea.
Yeah. Sasa na kuendelea. Yaani real story. Miaka 30 kuendelea ni mwanaume ambaye nafikiria mimi kwa sasa hivi nikakaa nikafanya naye maisha. Nahisi huyo ndo mtu ambaye anaweza kaa akanitreat mimi vizuri. Unajua mimi bado ni mtoto. Alafu nikapata mwanaume mtoto ni vitu viwili tofauti.
Vipi wewe unalionaje hili swala la wasichana kupata wapenzi au kuingia kwenye mahusiano kwa kutumia mitandao ya kijamii? Linakuwa limekaeje?
Liko sawa kwa sababu huwezi kujua. Wapo watu wengine wamejuana na watu mtandaoni, wameoana, wanafanya maisha hivyo, maisha mengine yanaendelea.
Changamoto gani inakufanya wewe usiwaamini zaidi watu wa mtandaoni mpaka sasa hivi unaniambia uko single? Kwa nini usipate hata mmoja?
No, sio kwamba siwaamini watu wa mtandaoni. Naamini sana.
Unataka kusema hakuna mubaba ambaye amekufuata mtandaoni? Kwa sababu umesema unataka mubaba ambaye age yake isiwe chini ya 30.
Hamna.
Wababa hawajaja?
Hawajaja. Hawajaja bado.
Okay. Lisa, nilikuwa najaribu kupitia pia akaunti zako za mitandao ya kijamii. Ni mtu ambaye unapenda zaidi kuwa na muonekano wa kiume kiume. Hebu nipe siri na kweli.
Ni muonekano tu ambao nimeona unanipendeza.
Unakupendeza wewe. Wenzako, wasichana wenzako, hamna changamoto ambazo unapitia, wanakufikiriaje? Labda hujawahi kukutana na comment ambazo zinakuwa zinakudisi za hapa na pale?
Inabidi tu Ziko nyingi sana. Wengine mpaka wananitongoza hivyo na nini.
Wanawake wenzio wanakutongoza?
Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana sana.
Ngoja tu, wanakutongoza kwamba wanakuona wa kiume au wanajua Lisa ni wa kike lakini
wanajua ni wa kike lakini kuna vile mtu anakuchukulia. Si unajua tena siku hizi utandawazi.
Wanakuchukulia ni kwenye upinde kule kwamba naona husika.
Sasa mimi napenda tu kuvaa hivi. Sio kwamba labda navaa hivi afu ndo.
Vazi gani la kike ambalo ulipendi kabisa?
Magauni. Magauni siyapendi. Yaani magauni to yani siwezi. Yaani hata nikivaa nikiwa tu nyumbani labda madela nini. Ila kusema nitoke na gauni, uongo. Siwezi.
Okay, comment gani ya mdada ambaye mtandaoni ambaye alikucomment kulingana na alivyokudisi na mavazi yako mpaka ukasema huyu kafika mbali?
Ananipenda, anatamani kile kitu kitokee. Yaani comment zipo humu kwenye simu. Zipo. Zipo, unakuta mtu kabisa ana comment anaonekana kabisa ni anakutaka.
Yuko serious kabisa.
Yuko serious na kwenye comment pale na DM kanifuata. Ananitaka. Sasa mimi siwezi, siko huko.
Unajisikiaje kuona kwamba sasa unasumbuliwa na wasichana wenzako? Unajisikiaje wewe?
Najisikia vibaya. Yeah, kuna namna najisikia.
Sawa. Huwa unawajibu nini sasa? Sababu kama ndio hivyo. Yaani mtu amekuja anadhamiria, anajua wewe ni mwanamke mwenzie na nini, lakini yeye anaamua kutengeneza mazingira ya kupinduka. Unafanyaje?
Comment nyingine huwa sijibu, labda akinifuata DM muda mwingine naweza nikamjibu tu shit. Nikampotezea hivyo. Simpi nafasi.
Mimi nafahamu mtu anapokuja kukufuata, kukuapproach, lazima aje na maelezo ya awali, labda anakuwa anatokea mkoa huu wa Njombe.
Yeah, Njombe wako wengi sana. Inawezekana mtu mwingine ametokea huko nje, mwingine hapa Njombe. Wako wengi sana.
Na nini wewe ukiangalia kama mwanamke, nini kinasababisha haya mambo yanatokea hususan kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi siwezi kujua. Sasa huko kwenye upande huo mimi siwezi kujua chochote.
Okay. Wewe una mtoto?
Mtoto sina.
Hauna mtoto?
Mtoto sina.
Bado kabisa.
Bado sijafikiria, yani bado sijafikiria ila nitaanza kufikiria mwakani.
Mwakani. Kati ya kuolewa na mtoto, kipi unatamani kitangulie?
Mtoto, yani na siwezi kuolewa. Kuolewa ndo siwezi.
Okay.
Yaani kuolewa siwezi. Mtoto. Target yangu kubwa ni mtoto.
Utampataje sasa? Unatamani mwanaume upi ambaye uweze kupata naye mtoto? Aweje? Kwa sababu sasa hapo hauchagui ndoa wala huchagui mahusiano. Unachagua mwanaume wa kukupatia wewe mtoto.
Yeah.
Unatamani aweje?
Narudi pale pale, awe ni mtu mzima. Na ndio maana nikasema mimi mahusiano ambayo nayataka awe ni mtu mzima. Ni lengo la kusema kwamba nipe tu labda mtoto, then mimi mtoto wangu mimi nitamlea. Yeah, tutasaidiana. Ila kusema nitazaa na kijana uongo. Yaani mimi mtoto nimzalie mtoto, siwezi.
Wewe nje na sanaa unafanya shughuli gani ambazo una uhakika hata ukipewa mtoto una uwezo wa kumlea?
Biashara ndogo ndogo hizi nafanya sana, ila nafanya mimi winga. Biashara yote mimi nafanya, yaani kazi yote ambayo naona kwamba inaweza kunipatia kipato mimi nafanya.
Vipi akiwa mume wa mtu? Uko tayari kuzaa naye kwa sababu yeye swala la mahusiano au ndoa nini hutaki?
Maana yake si ndio maana ya kuwa mtu mzima. Sasa mtu mzima wa miaka 30 ndo akaniambia hana familia. Anza kama ni mtu mzima anajitambua.
Kwa hiyo ni shoti unatamani kupata mtoto na mume wa mtu.
Sio mume wa mtu. Zako unafika mbali. Sio mume wa mtu. Yaani swala ni kwamba ni mtu mzima. Ukisema mume wa mtu hapo sasa unakuwa naona ni ni sawa, lakini
Si ndo mtu mzima, lazima utamkuta na ndoa yake.
Sasa usinichimbe useme mume wa mtu.
Okay.
Hamna mume wa mtu. Mume ni wetu.
Okay.
Mume ni wetu, hamna mume wa mtu.
Unapokuwa kwenye mahusiano wewe na mpenzi wako, vitu gani ambavyo huwa vinakukera sana?
Kuna watu wengine yani mtu anageuza ni kama ndo chakula. Mimi sipenda yani mtu, yani kwa mfano ikitokea nimekuja kuwa na mahusiano. Ikitokea labda mwanaume wangu labda nimpangie mipaka ya kula. Yaani labda usiku kwa wiki mara tatu, yani mara tatu. Mimi sifagilii sana mapenzi. Mimi mapenzi.
Okay.
Yaani hata nikiwa na mtu kwenye mahusiano, yani mimi anaweza kaa akanichoka kwenye hilo tu basi. Mimi mapenzi sio vitu vyangu.
Upendi yani.
Sipendi mapenzi, yani sipendi. Sipendi.
Unaweza ukasema huenda na wewe pia ni sababu mojawapo ya kushinda kukaa kwenye mahusiano.
Sababu kubwa sana ndio hiyo. Yaani hata kama mimi sasa hivi nikiamua niwe na mahusiano, sio kwamba sijaamua. Yaani naweza nikaamua sasa hivi, yani nitamtesa mtoto wa watu.
Okay.
Sina hisia tena toka nigombane na mwanaume wangu.
Kabisa.
Sina hisia.
Mimi naamini una marafiki wengi sana wa kiume.
Yeah, marafiki wa kiume nao.
Wengi sana. Umeshawahi kumuunganishiaga demu rafiki wako wa kiume?
Yeah. Mara kibao.
Kwa hiyo mtaalamu wa kutongoza.
Ah, sio mtaalamu wa kutongoza. Si unajua tena ile kamuona rafiki yako kampenda hivyo nini unamuunganishia. Sio kwamba ndo mtaalamu wa kuconnect. Ah ah. Hamna, huko umeenda mbali.
Okay. Vitu gani ambavyo vinakukera sana kwa wanawake wenzio? Tabia gani ambazo yani kwa wanawake wenzio zinakukera zaidi?
Sipendi mwanamke mbea.
Okay. Tabia gani ambayo unazienjoy sana ndio maana zinakufanya unakuwa na marafiki wa kiume? Tabia gani ambayo unapenda sana kwa wanaume?
Usela usela.
Usela.
Usela mwingi sana. Hivyo.
Okay. Stari yako kubwa ni nini?
Style yangu kubwa muziki.
Muziki. Kinjombe Njombe muziki unafuatilia?
Yeah, nafuatilia.
Msanii gani Njombe unamkubali zaidi?
Kavo.
Kavo. Okay. Wa pili?
Wa pili Sika Melody.
Watatu?
Watatu kidogo anaweza kawa anakuja kuja labda Snella.
Snella.
Yes, Snella Classic.
Okay. Tuje upande wa kike.
Tixia.
Tixiara. Huyu anakamata namba 1.
Huyo naona anakamata namba 1 kwa mkoa wa Njombe. Pia naona anafanya vizuri sana.
Okay.
Kwa dada.
Wa pili?
Hapo sina wa pili. Ni yeye tu ambaye namuona.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda. Waendelee kunisupport.
Okay. Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye Lisa katika upande wa career ya uigizaji. Lakini siku ya leo umemsikiliza mengi ameeleza kuanzia maisha yake binafsi, mahusiano, lakini pia katika upande wa sanaa. Shukrani kwa wewe ambaye ulichukua nafasi kuketi mpaka wakati huu ambapo tunakwenda kuhitimisha. Naitwa Mzee wa Tatu, endelea kuwa nasi kupitia Toptown Media mpaka mara nyingine tena. Asante sana.